Your Excellencies, Ambassador Jakobsen, Ambassador Fanti, waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tunafurahi sana tuko live kwenye Plus TV. Salamu nyingi kutoka Golden Tulip City Center, Dar es Salaam. Hapa tuko alive and kicking. Tunashukuru Mungu, maandalizi yanaendelea vizuri kwenye tamasha letu. Litakuwa msimu la 18 la Sauti za Busara, litafanyika Ngome Kongwe, Zanzibar, tarehe 12 na 13 Februari. Mji Mkongwe patakuwa hapo Toshi. Tutakuwa na vikundi 14, vikundi 7 wanawakilisha Tanzania, vikundi 7 watakuwa wanawakilisha Afrika Kaskazini, Afrika Kusini, Afrika Magharibi na Afrika Mashariki. Bila shaka wageni wengi watakuwepo kutoka nchi nyingi za dunia, lakini hii tamasha letu sio kwa watalii tu. Bila shaka Watanzania mnakaribishwa sana, ndio maana tunasema kiingilio kwa Watanzania kwa siku moja ni shilingi za Kitanzania 6,000 tu au 10,000 kwa tamasha nzima mwanzo mwisho. Karibuni nyote. Mwaka huu tuna campaign muhimu sana. Theme ya campaign ni mazingira yetu, maisha yetu. Kuelimisha jamii kuhusu ya umuhimu ya recycling, matumizi ya plastic, changamoto za uchafuzi ya bahari na kadhalika. Honorable Ambassadors, this year, highlighting Tanzania's resilience to the global pandemic, our theme, our caption this year is Alive and Kicking. Of course, however, we do proceed to take precautions. There will be plenty of health measures in place to ensure the well-being of our visitors, the well-being, the safety and security of visitors as well as the local population. The festival is a big project for our small team, as you know, and we couldn't do this without your support, as well as the participation of other partners and sponsors, some of whom are here today, like CRDB Bank, thank you, and embassies of France, embassies of Netherlands, Embassy of Germany. A few hours ago, we got confirmation the Embassy of Ireland are also with the Golden Tulip here, and also all of you people from the media, thank you for your ushirikiano. Tunashukuru sana. Please pigeni makofi kwa watu wote ambao wanachangia kwenye tamasha. Honorable Ambassadors, this year's festival theme is Our Environment, Our Life. We aim to raise awareness, to promote dialogue and action for change on the climate crisis, which, as we already know, is reaching emergency proportions across the globe. Activities will draw attention to the importance of recycling, as well as education on the hazards of single-use plastic, ocean pollution, deforestation, and other concerns. The festival will propose simple actions each and every one of us can take to play our part in helping to save the planet. For example, in conserving water, in planting trees, in using solar energy, in protecting our marine ecosystem, and also in buying locally made products. The Soko la Busara Foods and Crafts Market will run alongside the festival for 4 days, selling unique, eco-friendly products that are all made in Tanzania. As organizers, we believe our main responsibility is to ensure the festival impacts greatly on Bringing tangible benefits for the Tanzanian population. Whilst bringing people together in celebration, we also help to keep our cultural heritage alive. We also focus on activities to build knowledge and skills and generate income, especially for women, for children, for youth, and for people from marginalized communities. Ambassador Jakobsen, I'm very pleased to see you already booked your tickets for the festival, and uzima na uhai, tutaonana Zanzibar, alive and kicking. Asanteni.
Naam, asante sana ndugu Yusuf. Sasa mwenye tamasha.
Wako USA, wako nchi mbalimbali, Uganda, wapi wapi, watanijua kupitia Sauti za Busara. Kwa hiyo niseme tu kwamba kutane hiyo siku. Mimi sio mwongeaji sana jamani, mimi ni mfanyaji vitendo siku zote. Ndugu zangu mnanijuaga mno geni na mimi. Kwa hiyo tukutane pale, tuje tupige goma letu jipya. Au wanangu nimegaili. Nimegaili. Kwanza nimegaili. Kazi kwa leo wiki ijayo anaolewa. Walo ni bloku kila sehemu, pengine ndo watalia. Alafu pela na tali mchango wasitoe hata mia. Wenguo kama inabana kavipi chani mpasu hapo hapo lipo simama kavipi weka kitu, si unajua mwenye geto uaga kosi funguo. Una hatari bwana, una hatari bwana, tukutane.